الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا Muhammad عبدك ورسولك النبي الأمي، وعلى آل سيدنا Muhammad وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. معاشر المسلمين، tukiwa twaendelea na halqa zetu za bustani la mauti. Jana katika bustani letu la mauti, katika jumla ya mambo tuliyokumbushana na katika jumla ya yale ambayo tulielezana ni umuhimu wa mtu kumtafutia kafani au kwa lugha yetu ya karibu sanda nzuri maiti wake, na tukaeleza hikma ya kutafuta sanda mzuri ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia wale maiti hutembeleana na hufakhiriana. Kwa hivyo ni mzuri yule maiti yako akiwa na sanda mzuri kama mtu aliyoko hai. Watu walioko hai, mtu ataka avae nguo nzuri, ataka akienda mahali ionekane nguo yake mashallah yapendeza. Basi namna hiyo hiyo yule maiti atakikana ile kafani yake iwe ni kafani mzuri. Katika mambo tuliyoyazungumza jana, tulieleza kwa nini Israeli ndiye aliyepewa jukumu la kutoa roho binadamu. Tukaeleza zile asbabi kama namna ambavyo wanazuoni wameeleza. Katika mambo ambayo tulieleza, je, Israeli kwa siku moja huiangalia mara ngapi nyumba ya mmoja wetu? Tukakuta ya kuwa huiangalia mara tano. Kwa kila siku moja nyumba yako aiangalia mara tano. Bal yeye mwenyewe Israeli kwa kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia mimi katika kila nyumba na wajua waliomo ndani ya ile nyumba vizuri zaidi kuliko wanavyojijua wao wenyewe. Nyumba ni yako, watoto ni wako, kila kitu ni chako, mke ni wako, lakini namna unavyowajua walioko ndani ya nyumba yako, Israeli awajua mara mbili ya vile wewe unavyowajua. Tukazungumza ya kwamba Israeli huyu mbali na kuiangalia nyumba yako mara tano kwa kila siku, na wanazuoni wasema huiangalia nyakati za swala. Kisha wewe mwenyewe tumeona riwaya mbalimbali kuwa hukuangalia kwa siku moja zaidi ya mara 70. Wakati umefika au haujafika.
Tukaonyesha ya kwamba wakati watu wanapolia ana maneno huambia watu wale, na katika maneno anaoambia ni kuwa mimi katika nyumba yenu hata mukalia, lakini nitarudi tena, na baada ya kurudi nitarudi tena, hata la ubqiya minkum ahada, mpaka nisibakishe mtu hapa nyumbani, kila mmoja roho yake nimchukue. Kisha tukamalizia ndugu zangu Waislamu na masala ya kuweka nguo juu ya jeneza au juu ya kaburi wakati mtu yuwazikwa. Tukaeleza yale maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ndugu zangu watukufu Waislamu, katika dakika tulizonazo hizi tunataka kwanza tuangalie, tuna masala kadhaa tutayazungumzia, lakini masala yetu ya kwanza, mtu tukishakumzika kule kaburini, ni vitu vingapi ambavyo kwamba hubakia na yeye katika kaburi? Leo umezungukwa na marafiki, umezungukwa na familia, umezungukwa na watu mbalimbali. Pengine lao mtu yuwakutukana, sio kukupiga, pengine lao mtu yuwakutukana waweza wewe usijibu, lakini kukatokea watu, mamia ya watu wakajibu kukutetea wewe kwa namna wanavyokupenda na namna wanavyokuheshimu. Lakini watu hawa kukutetea kwao ni hapa duniani tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyomo ndani ya Sahihu Muslim, hadithi ya Anas ibn Malik, Mtume asema yatba'u almayyita thalathun, vinavyomfuata maiti wakati akienda kuzikwa, Mtume asema hufuatwa na vitu vitatu. Cha kwa Mtume asema fayarji'u ithnani, baada ya kuzikwa mtu kaburi lake limewekwa sawa, watu washaondoka, Mtume asema wakati watu wakirudi, yarji'u ithnani, hurejea vitu viwili, wayabqa wahidun, kuna kitu kimoja hubakia hakirudi. Mtume akasema yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu, mtu akienda kuzikwa familia huenda. Cha kwanza hichi. Watu wakienda kumzika maiti, mali yake huenda. Ikiwa ni mtu mwenye magari mathalan, wakati watu waenda kumzika, pengine ni gari lake ndilo litakalotumika kubeba jeneza, au pengine ni magari yake ndio atakayotumika kubeba watu, ikiwa mtu yule yuenda kuzikwa mbali. Sasa Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu wakienda kumzika, familia yake itarudi, mali yake itarudi, ile gari hatozikwa nayo, gari itarudi. Mtume alayhi salam akasema wayabqa amaluhu, kitakachobakia kule kaburini wewe nacho ni amal peke yake, yale uliyoyafanya ndiyo utakayobakia nayo ndani ya kaburi, lakini vitu vyako vyote vitakuwa vimerudi katika kule ambako kwamba wametoka. Na kurudi ni sahali ndugu yangu Muislamu, lakini vyarudi na si vyako tena Sheikh, vyarudi na si vyako tena. Ikiwa ni magari yatarejeshwa, lakini tayari watu wapiga mahisabu namna ya kugawanya urathi, na uliyekwenda mbele, uliyekwenda mbio kutuma mveve vile vitu ambavyo kwamba ikiwa mathalan ni mke, si ndio kitu kitukufu zaidi kwetu? Hakuna kitu ambacho kila mmoja ana uchungu nacho zaidi ya mke. Mfanyie mwanadamu mambo yote, lakini ukimgusia mkewe damu itamwagika, na ni sawa. La yaslamu sharafu rafi'u min al-adha hatta yuraqa ala jawanibihi damu, hakuna mtu atakayeheshimu nyumba yako ila baada ya watu kujua kwamba yule bwana nikijaribu kutia mguu katika nyumba yake kutaharibika, watu watakuheshimu. Lakini mke huyu huyu ambaye ulikuwa na uchungu naye, baada ya kupita muda, baada ya kupita miezi 4 na siku 10, shekhe akipata mwanamume mwingine si mkeo tena, akiridhika akienda ndiyo amekwenda. Utakachobakia nacho ndani ya kaburi, Bwana Mtume Muhammad yasema wayabqa amaluhu, kutabakia amal peke yake.
Kutabakia swala zako, kutabakia saumu zako, kutabakia kuwasaidia kwako mayatima, kutabakia kuzungumza na watu kwako vizuri, kutabakia haji zako, umra, ndiyo mambo yatakayobakia. Lakini ikiwa ni jamaa zako, hakuna ambaye yuko tayari kuketi na wewe makaburini. Ikiwa ni mali zako, kuna watu wazipiga mahisabu kuzirithi, na wengine hupanga kurithi hata kabla hujazikwa. Kabla hujazikwa tayari kuna wengine wapiga mahesabu ya kurithi, na kila mtu achukue chake. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Nuaim al-Hafidh, hadithi ya Qatada kumpokea Anas ibn Malik, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sab'un, mambo saba, yajri ajruha lil'abdi ba'da mauti, hata mwanadamu akifa lakini thawabu zake zitakuwa zikiendelea. Mambo saba. Mtume alayhi salatu wassalam asema yatakuwa yakiendelea thawabu, wa huwa fi qabri, yuko kaburini ashazikwa, lakini thawabu zake yuwaendelea kuzipata. Mtume alayhi salatu wassalam akasema jambo la kwanza, man allama, mtu ambaye kwamba alifundisha watu. Kila ilmu uliyofundisha ikiendelea kufundishwa, na wewe kule kaburini wapata thawabu za wale wanaofundishwa. Hili ni jambo la kwanza. Au ajra nahran, Mtume asema mtu akipitisha mto, kisima, maadamu watu wanufaika na maji katika mto ule ambao wewe ndiye sababu, au watu wanufaika na maji katika kisima kile ambacho wewe ndiye sababu. Mtume asema au gharasa nakhlan, au mtu akamezesha mtende, mtende ambao watu wanufaika na tende zile. Au bana masjidan, au mtu akajenga msikiti, maadamu msikiti ule watu waendelea kuuswali. Au waratha mushafan, au akarithisha msahafu, msahafu ambao waendelea kusomwa. Au taraka waladan yastaghfiru lahu, au akamwacha mtoto wako ambaye atakuwa akikuombea istighfari mara kwa mara, baada mautihi, baada ya kufa kwake. Mtume asema hawa ni watu ambao hata wakifa, ingawaje familia imerudi, mali zimerudi, lakini thawabu zake zitakuwa zikiendelea kumwendea kule kule aliko, ambapo kwa jina lingine hizi zaitwa sadaqatun jariya. Na hadithi mbalimbali ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameeleza kwamba thawabu humfikia mtu aliyekufa maadamu amefanya moja kati ya haya ambayo kwamba tumeyaeleza. Sasa watukufu, ndugu zangu Waislamu, kama kuna makosa ambayo sisi twafanya ni kuwa tukisha kumchukua mtu wetu tukimzika, husahau kwamba yule ndugu yetu aliyekufa yuhitaji dua, yule jamaa yetu aliyekufa ahitaji na yeye kukumbukwa angalau na Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, leo tutaulizana mmoja mmoja katika sisi, ikiwa babako ametangulia mbele za haki, mara ya mwisho kumkumbuka mzee wako kwa dua lini? Ikiwa aliyetangulia ni mamako, mara ya mwisho kumkumbuka mama kwa dua lini? Ikiwa ni rafiki yako, ikiwa ni ndugu yako, utaona si ajabu pengine kuanzia azikwe ulibakia pale pale kuitikia amin amin amin. Ulipoondoka maziarani mpaka leo hakuna hata siku moja ambao umeketi mahali ukasema ngoja nisome hizi qul huwallahu tatu, thawabu nitie kwamba zimfikie nani? Zimfikie babangu mzazi. Na ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume alayhi salatu wassalam asema katika hadithi maarufu, Mtume asema mwisho wa hadithi, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Mtume asema fanya vile utakavyo, Lakini kama utakavyowafanyia watu na wewe utafanyiwa. Kwa hivyo ikiwa wewe leo waona ubakhili kumkumbuka mzazi wako kwa dua, waona ubakhili kumkumbuka mamako au kumkumbuka jamaa yako kwa dua, na wakati na wewe ukienda mbele katika msafara huu, lau walioko duniani watoto wako wakakusahau kwa dua, usije ukawa kule kaburini wasongonyeka ukiona wengine waletewa thawabu za dua, kwa sababu tumezungumza katika hadithi jana kwamba maiti hutembeleana. Maiti, Mtume atufundisha alayhi salam, asema maiti hutembeleana, na ndiyo tukasema jana kwamba mtu kafani ya maiti yake ajaribu iwe ni kafani mzuri. Na ndiyo hadithi ya Anas ibn Malik ambayo al-Imam al-Qurtubi ameitaja katika kitabu chake At-Tadhkir, asema innaka, amwambia mmoja katika maswahaba, hakika yako wewe watoa sadaka an mayitika, kumtolea maiti yako, bisadaqatin, sadaka, fayajiu biha malakun min almalaika, sadaka ile malaika huichukua, fi atbaqin min nurin, ile sadaka yako huitia katika sahani ya nur, fayaqumu ala ra'si alqabri, akasimama nayo katika kwenye kaburi, fayunadi, yule malaika akalingania akisema, ya sahiba alqabri algharib, ewe mwenye hili kaburi ambalo kwamba ni geni, ahluka kad ahdau ilaika hadhihi alhadiya, jamaa zako amekuletea zawadi hii. Zawadi hizi apelekewa nani? Apelekewa yule maiti yako ambaye umemkumbuka kwa dua, umemkumbuka kwa kheri. Na katika darsa za nyuma tumezungumza ya kuwa unapokwenda kumzuru jamaa yako, Mtume ametufundisha asema, yule maiti hutambua, yule maiti hujua huyu aliyekuja kunizuru ni fulani wa fulani. Na ukimwambia assalamu alaikum wa rahmatullah, yule maiti huwa yuwaisikia sauti yako. Na katika riwaya nyingine za Mtume, katika riwaya nyingine Mtume asema na yeye hukujibu akakwambia wa alaikumus salam, lakini wewe huisikii sauti yake. Sasa ndugu zangu watukufu Waislamu, kila mmoja katika sisi ajitahidi kadiri anavyoweza kumkumbuka yule wake wa karibu ambaye aliondoka duniani, kwa sababu kuwaacha watu kama hawa ni makosa. Ndugu zangu Waislamu, lau maiti ataulizwa na jamaa yake wataka nini, atakwambia nataka dua tu. Hivi sasa lau una uwezo wa kumuuliza mtu wako aliyefariki wataka nini nikufanyie, atakwambia nataka dua peke yake. Ukampelekea chakula hakimsulihi tena, ukimpelekea nguo hazimsulihi tena, chochote utakachompa hakitomfaa, lakini atakwambia ninachokitaka kwako nikumbuke na mimi kwa dua. Yani mara kwa mara muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anikhafifishie hii hali ambayo kwamba niko nayo huku. Na yote haya yamo katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio ukisoma kitabu cha Al-Imam Al-Ghazali katika kitabu Al-Aqiba, katika Ihya Ulumuddin, katika masala haya asema Al-Imam Muhammad ibn Ahmad Al-Marwazi amemsikia Al-Imam Ahmad ibn Hanbali wasema, idha dakhaltumul maqabira, mkiingia makaburini, faqra'u bifatihati alkitabi, someni surati al-Fatiha, wal mu'awwidhatayn, musome na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, wa qul huwa Allahu ahad, na musome qul huwa Allahu ahad, waj'alu dhalika li ahli almaqabiri, na zawadi ya kile mnachokisoma thawabu watunukieni waliozikwa, fa innahu yasilu ilaihim, kile ambacho kwamba mmekitiliania kitawafikia watu kama wale. Wameyatoa wapi wanazuoni mambo haya? Wameyatoa katika kile kisa cha Mtume kuweka miti miwili katika makaburi mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam atembee na mmoja katika maswahaba, ghafla akayapitia makaburi mawili. Mtume akayaangalia yale makaburi, kisha Mtume akamwambia innahuma la yu'adhabani, Hao waliozikwa katika haya makaburi mawili waadhibiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiona mambo ambayo kwamba wengine hawayaoni, kama namna tulivyozungumza jana. Sisi watu wa kawaida hatuoni wala hatusikii, lakini Mtume alikuwa akiona. Alipozikwa Saad ibn Muadh, kama tutakavyozungumza kesho, kwa mwanadamu akishakuzikwa mambo gani hupambana nayo, tutakuja kuona kwamba Mtume alayhi salatu wassalam awaambia masahaba, huyu Saad ibn Muadh tulipomzika kaburi imembana, kisha ikamwachilia. Sasa Mtume yuko juu ya ardhi, alimuona vipi Saad ibn Muadh kwamba kaburi imembana? Ni kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam aona mambo ambayo sisi hatuyaoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia sahaba aliyekuwa naye, innahuma la yu'adhabani, hawa wawili waadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabir, na hawaadhibiwi kwa mambo makubwa. Kisha Mtume akasema bala innahu kabir, mambo waliokuwa wakiyafanya ni makubwa. Yani wao wenyewe walikuwa wakiyachukulia ni madogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni mambo makubwa. Mtume akamwambia amma hadha, ama huyu wa kwanza, hili kaburi la kwanza, fakana la yastanzihu min albaul, au katika riwaya la yatanazzahu min albaul, alikuwa akikojoa hajitakasi na mikojo. Yani akikojoa ile mikojo amrukia rukia katika miguu, ile mikojo yamuingia katika nguo zake, wala hana habari yeye. Na sisi leo twaona mtu kufanya haja ndogo na mikojo kumrukia katika miguu, twaona ni jambo dogo. Si dogo, kubwa. Uislamu umekataza mtu kujipakapaka najisi na mikojo ni najisi. Kwa hivyo mtu anapofanya haja ndogo ahakikishe amejiweka kwa namna ambayo haja yake ndogo haitomrukia katika miguu, na ikiwa haja ndogo ile itamrukia katika miguu, basi ahakikishe kwamba hatoki kabla miguu yake hajaiosha, kwa sababu ni mambo yaweza kutokea. Au kwa maana mengine walioyazungumza ulama, kwa mfano katika Subulu Salam ya Imamu Sanaani, wakati akiitia sherehe hadithi hii, asema yawezekana pia kwamba la yastanzihu min albauli, hajitakasi na mikojo, ni kwamba akikojoa hajikohozi kohozi ili mikojo imalizike kutoka, kwa sababu katika sheria haswa masala haya ya waingia watu wazima ambao mishipa yao kidogo imeanza kudhoofika, yule mtu akimaliza haja ndogo ni uzuri na ni sunna ajikohoze kohoze, ili kama kuna baki ya haja ndogo itoke, kwa sababu tabia ya haja ndogo ikiwa imebakia itatoka kwa mtelezo. Yani wewe utakuwa waswali na ile haja ndogo yatona polepole yatoka bila ya wewe mwenyewe kutambua, kwa sababu ishatoka mahali pake, lazima itoke nje. Kwa mabarobaro mishipa yao bado ina nguvu, si aghlabia kwamba wao wakimaliza haja ndogo wajikohoze kohoze. Mtu akimaliza ghaliban amemaliza, lakini kwa kila umri ukisongea mbele hufikia mahali mtu akifanya haja ndogo ni mpaka ajikohoze. Na utaona wazee wengine haswa tulipokuwa tukisoma eneo Mambrui, Mombasa, haya mambo siyaoni sana, lakini tulipokuwa tukisoma Mambrui utamsikia haswa mtu mzima ajikohoza kohoza, na mpaka ni mtu ahakikishe kwamba haja ndogo kwake imeswafika. Huku kwetu sisi tumesoma sana mashallah, mtu huingia akatoka, alhamdulillah, ma fihi mushkila, hakuna neno kabisa. Na ndiyo hadithi ya Mtume, kabla ya kuimaliza hadithi hii, na ndiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema siku ya kiyama atakuja mtu mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amuulize amali yako ya swala iko namna gani? Yule bwana amwambie, ya Rabbi, alhamdulillah, miaka 80 ulionipa yote kuanzia kubalighi, mimi ni swala tu, sikuacha swala yoyote. Mwenyezi Mungu amwambie, la, hujaswali wewe.
Yule bwana amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hakuna kipindi kinachopita. Mungu amwambia, la, hujaswali. Wewe ulikuwa ukiswali na manajisi shekhe. Wewe ulikuwa ukiswali tohara yako haijakamilika. Wewe ulikuwa ukiswali na kadhaa. Sasa mtu yuenda mbele ya Mwenyezi Mungu ana swala za miaka 40, kweli, lakini swala za miaka 40 zimeswihi? Mtume awambia huyo wa kwanza, fakana la yastanzihu min albaul, alikuwa hajitakasi na mikojo, hukojoa tu. Wa amma al-akhar, ama huyu mwingine, fakana yamshi bin namima, ilikuwa akitembea na kutongeleza watu. Manake yuatembea akitia fitna, akiwaona watu wazungumza vizuri na kucheka, atatengeza maneno ya urongo, ende huku achochee, ayachukue ya huku ayapeleke huku. Watu wakianza kupigana, wakianza kuteta, alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa ukaa kitako yusikia raha. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akamwamrisha yule sahaba aliyekuwa naye, akamwambia niletee vigongo viwili. Yule bwana akaenda akakata miti miwili akamletea Mtume. Mtume ule mti wa kwanza akaukita kwenye kaburi hili, na huu mti mwingine akaukita katika kaburi hili. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la'allahu an yukhaffafa anhuma ma lam yaibasa, pengine Mwenyezi Mungu atawakhafifishia, atawafanyia wepesi adhabu yao mwida hii miti haijakauka. Na ndio hata leo tukienda maziarani tutasikia lete miti, lete miti, kwa chukuliwa miti kwa kitu katika kaburi. Ile miti haikitwi kwamba labda ni tamaduni watu wameona, la, ni hadithi ya Mtume. Ule mti unaowekwa juu ya kaburi mwida haujakauka, mwida una majani, ule mti wamtakia istighfari yule aliyezikwa mahali kama pale. Ikiwa mtu yule ana maasia, ule mti humtakia istighfari, angalau akakhafifishiwa sehemu fulani ya adhabu. Sasa ulamai wasema, ikiwa Mtume ametwambia kuwa mti humletea istighfari aliyekufa akakhafifishwa na adhabu, je, Qur'ani tukimsomea mtu aliyekufa kwa nini asinufaike nayo? Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, kila mmoja katika sisi ana maiti wake, lakini amkumbuke kwa dua. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, mal mayitu fi qabrihi illa kalghariqil maghuth, maiti katika kaburi ni sawa na mtu ambaye amezama kwenye maji yuangoja kuokolewa. Hajui kuogelea, amezama kwenye maji, kwa lugha leo yapiga maglasi, angoja kuokolewa tu. Mtume alayhi salatu wassalamu asema, yantadhiru da'watan, yuangojea maombi, angojea dua tu, talhaquhu min abihi au akhihi au sadiqin lahu, yuangojea dua tu kutoka kwa babake ikiwa ni mtoto, au kutoka kwa ndugu yake ikiwa aliyekufa ni ndugu, au kutoka kwa rafiki yake ikiwa aliyekufa ni rafiki yako. Kisha Mtume akasema, fa idha lahiqathu, yale maombi dua ikimfikia yule maiti, kanat ahabba ilayhi min ad-dunya wa ma fiha, ile dua ikishakumfikia huwa ile dua yapendekeza zaidi kwake kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Kisha Mtume akamalizia kusema, wa inna hadaya al-ahya'i lil-amwati ad-du'a wal-istighfar, dua kwa waliokufa ni kuwaombea dua na kuwatakia istighfari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi katika hali ambayo wako nayo. Kwa hivyo watukufu, ndugu zangu Waislamu, haya yote utayaona kuwa mtu aliyekufa ni muhimu na ni bora sana akumbukwe na dua na yule aliyoko hai, kwa sababu hana anachokitarajia zaidi ya yeye kuombewa dua. Na miongoni mwa hadithi ambazo kwamba zimo katika tadhkira ya Imam al-Qurtubi ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man dakhala al-maqabira, atakayeingia makaburini, faqaraa, akasoma Yasin, akasoma suratu Yasin Khaffafa Allahu anhum, Mwenyezi Mungu huwapa takhfifu wale waliomo kwenye makaburi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwafanyia takhfifu watu kama wale. Maashira almuslimin, hii ndiyo hali ya watu ambao kwamba wamekufa, na ndiyo hali yetu sisi ambao ni maiti watarajiwa. Hali ya waliokufa ni kwamba wangojea dua zetu, na hali yetu sisi ambao ni maiti watarajiwa, kama si leo ni kesho, kama si kesho ni kesho kutwa, na sisi tutakuja kufika mahali twangojea dua kwa walioko hai, ili na sisi tukumbukwe, ni sisi tuwakumbuke, ili na sisi tukumbukwe tukiondoka. Ni sisi ndugu zangu Waislamu tujizoeshe kuanzia sasa kuwakumbuka wale watu wetu waliokwenda mbele za haki. Kwa kuwakumbuka wao, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia ni wenye kukumbukwa. Haya ndiyo machache ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia kwa siku ya leo, na insha Allah kama tulivyoahidi ni kwa darasa yetu kila siku itaendelea, na maudhui yetu ni maudhui ya maisha ambayo kwamba yako mbele yetu mpaka Mwenyezi Mungu atujalie tuihitimishe mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.